Vipi Justin?
Salama, habari?
Safi. Asante Shem.
Okay, uko sawa?
Asante. Zesti! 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 Zesti, mbona umeondoka ghafla hivyo mdogo wangu? Kuna nini? Sikiliza Zesti. Yaani hata usifikirie chochote kibaya pale kilichokuwa kinaendelea. Mimi tu niliteleza pale na shemeji akanipa msaada. Kwa hiyo usifikirie chochote mdogo wangu. Yaani kuwa na amani. Umenielewa Zesti?
Sikia nikwambie dadangu. Wewe hata usijali wala nini. Maana hata kama kipo kinachoendelea ameshazoea.
Hamna, usiseme hivyo Zesti. Yaani usiwe na wasiwasi, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani unachokifikiria mimi siwezi kufanya Zesti. Mimi namheshimu wewe kama shemeji yangu na wewe kama mdogo wangu.
Haina shida, wewe usijali. Acha tu nikapumzisha akili yangu.
Sawa.
Pweke unachoma, uwe pete mimi chanda, kapanga karima. Kwenye giza washa mishumaa, tuna upendo tunapendana, uwe wangu daima. Ah, ah. Uwe mwanga kumulika, kumulika, penzi letu lisipotee, lisipotee. Moyo wangu umeubeba, umeubeba, twende wote tutembee. Penzi langu nitakupa, maana moyo nimekupa. Ah, ah, ah. Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali.
Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali. Mwili wako
Zesti. Mama. Umependeza sana.
Asante.
Wow. Umependeza sana. Naona unapunga upepo. Zesti. Samahani kwa kilichotokea. Na sijategemea kama naweza nikakukuta hapa. Ila Kiukweli mapenzi ni upendo. Hilo sikatai. Mapenzi ni upendo. Mapenzi yana kati, mwanzo na mwisho. Sielewi nikwambieje uweze kunielewa. Unajua na kila sifa ya kuwa mwanamke. Na si tu kuwa mwanamke wa mtu, bali kuolewa, kuwa mama wa watoto wa mtu. Una kila sifa ya kuitwa mke. Mwanamke ni mzuri sana. Lakini moyo wangu hauhitaji kukubali na hicho unachokihitaji. Zesti, mimi kiukweli moyo wangu haupo kabisa na wewe.
Lakini Justin, kwa nini hauna hata chembe ya huruma? Niambie basi, nifanye nini urudishe ule moyo wako wa nyuma? Kumbuka mimi nakupenda Justin. Justin, basi usingeni approach kama ulikuwa unihitaji.
Mapenzi yana mwanzo, kati na mwisho. Ndio? Mwisho wake ni huu. Zesti, mimi sikuhitaji hata kidogo.
Siwezi kukubali Justin,
Zesti, wako wanaume wengi mtaa, kwani usiwe nao?
lakini mimi nakupenda wewe.
No, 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 no. Siwezi kuniforce. Mimi sijakuforce wewe kunikubalia. Na usiniforce mimi kunikubalia. Do you understand, huh? Kuwa na mtu mwingine sio mimi. Na hata huo machozi ambayo unalia kila wakati unajitakia wewe mwenyewe.
Lakini wewe ulikuja kwenye maisha yangu, ni wewe uliokuwa umeniahidi kwamba mimi hutoniacha, hutakubali machozi yangu yatiririke kama hivi.
Wanaume wote tuko hivi. Kaa ukijua wanaume wote tuko hivi. Kwa hiyo sio wakati wa wewe kujilaumu. Ni wakati wa kujiuliza nini ufanye uweze kuachana na mimi.
Lakini kumbuka mimi nakupenda Justin.
Tafuta mwanaume mwingine wa kuwa naye. Na kuanzia leo sio unanifuatilia fuatilia.
Mimi nakupenda na hata kukufuatilia Justin.
Wako watu wengi wa kuwapenda sio mimi. Achana na mimi. Umeelewa vizuri?
Justin.
Just unielewe.
Justin.
Sitotaka uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali. Mwili wako nimeutunza, sikosei, sikosei. Moyo wangu nishakupa, sikosei.
Ah, shangazi. Saidia saidia.
Haya, ichukue manake na uzee huu. Baba baba vindo kazi kweli.
Shikamoo shangazi.
Mara bado sasa hivi.
Salama za kwako?
Salama. Twende basi ndani.
Hapana shangazi, yani nipo wima wima hapa.
Wima wima tena?
Unajua nini? Nimekuja kuulizia ile swala la siku ile kwamba umpigie simu baba kuhusu mimi kuja kukaa hapa.
Ah. Yaani babako nimeongea naye. Kakataa kabisa.
Baba amekataa, si ndio?
Ndio hataki uje ukae hapa.
Basi sawa, haina shida. Kia shangazi, mimi nitaenda kuongea na baba. Nitamuelewesha, ila akikataa mimi nitakuja kukaa hapa kwako lazima.
Hivi tatizo ni hili hili la kuja kukaa hapa au kuna tatizo lingine kubwa zaidi ya hili?
Acha tu nikwambie shangazi. Yaani mimi na yule mama yangu mdogo hatuelewani hata kidogo. Hatuelewani kabisa. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa sehemu ambayo sina amani.
Sasa hamuelewani kwa sababu gani? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi ninavyoona kama tatizo ndio hilo la kutokuelewana wewe na mama yako, mimi nitakuja nyumbani kwenu nije niongee na baba yako ama niongee na mama yako ili tulimalize hili.
Shangazi, mimi naona usijisumbue. Jisumbue shangazi yangu. Mimi nitakaa chini na baba nitaongea naye. Kama hajanielewa nimekwambia nitakuja kukaa kwako hapa kilazima.
Hiyo sasa tena kazi.
Yaani wewe usijali kuhusu hilo. Acha mimi niende.
Haya bwana.
Sitotaka
Haya, kwa heri.
Haya, wasalimie.
uende mbali mai, na ndo maana niko na wewe tu. Usiende mbali, usiende mbali, usiende mbali.
Nakuita mpenzi wangu na maana unisikie.
Na ndo maana niko na wewe tu, usiende mbali, usiende mbali.
Justin, mimi na mazungumzo na wewe. Kwa nilikuwa naona sio mbaya tukaingia ndani tukaongea.
Haina haja kwenda ndani. Kama kuna mazungumzo muhimu zungumza tu hapa.
Sawa, haina shida. Mimi nimepata safari, naweza kusafiri muda wote kuanzia sasa. So sijaona ubaya kuja kukuaga.
Ah, okay. Kwa hiyo kwa kuna lazima gani wewe kuja kuniaga? Si ungeweza kuondoka bila kuniaga? Yaani umefunga safari kutoka ulikotoka kwenu huko kwa ajili ya kuja kwetu kuniaga, sio? Safari yako mimi inanusu nini sasa?
Justin, tambua mimi bado nakupenda hata kama unipendi. Kwa ndo maana nimeona sina ubaya kuja kukuaga.
Hata macho yangu yanaona noma kukutazama. Sitaki kukuona Zest. Kwa nini unataka kunielewa? Fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Kama tulikuwa tuna mahusiano huko zamani, sio sasa. Sasa kwa unataka kuniforce mimi kuwa na wewe? Wewe mwanamke usielewa. Kwa mimi ndio mwanaume wako kwanza kuwa nami?
It's okay, haina shida. Mimi naondoka. Ila kama utanikumbuka unaweza ukanipigia simu.
Nikukumbuka wewe? Kwa kipi nikukumbuka? Kama unaenda kwenu sijui ukoje.
Justin.
Haya shemeji yangu, vipi?
Safi.
Hali yako ya homa ile, maana tangia siku ile hatujaweza kuonana kabisa.
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri kama unavyoniona.
Kichwa kimepoa kabisa.
Ah, kabisa. Wewe zimepita wiki karibia wiki mbili sasa hivi sijui.
Sasa Zesti, nataka nijue wewe mahusiano yako na yule swaiba wangu pale ndani. Umeona, maana pale kuna yule rafiki yako yule nani unamta nani Gift. Si ni Gift yule jina lake?
Gift.
Eh, Gift. Unamwona pale anashinda pale ndani, yuko na swaiba wangu, anamkia pale, anashinda pale. Hili swala limekaaje kaaje na vipi wewe na yeye bado mnaendelea?
Sema kweli shemeji. Hayo unayaona ndo hali halisi ilivyo. Yaani sijategemea kabisa kama wataamua kunisaliti. Kiangalia Gift ni rafiki yangu kabisa.
Najua hiyo.
Lakini ndio ameshatokea.
Zesti, wewe ni binti bado mdogo. Una muonekano, una mvuto pia. Mimi labda nikushauri kwamba usimng'ang'anie mtu asiyekupenda. Umenielewa Zesti? Hebu jaribu kuumiza kichwa hivi. Tulia. Mimi nafikiri unaweza kupata mwanaume mwingine ambaye anaweza kukujali pia. Hiyo hilo unalionaje?
Shemeji.
Nakusikia.
Yaani katika masuala ulionishauri hilo siwezi nikakusikiliza kusema kweli shemeji yangu. Unajua ni kiasi gani nampenda Justin? Nampenda, tena nampenda sana. Siwezi nikamwacha Justin. Mimi na imani ni shetani tu amewapitia.
Haya, mimi nilikuwa na ushauri wangu tu shemeji yangu, maana nakutolea naona kama hakufai.
Nashukuru shemeji yangu maana na ulionishauri ulionipa ni mzuri sana. Ila kwa hilo siwezi.
Haya, kama kweli kupenda kubaya. Niache niende.
Sawa.
Tuwasiliane.
Poa, nashukuru.
Bwana Justin.
Ah, brother vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Naona ile ile.
Karibu sana.
Bwana Facebook mzee.
Sijui kina Diamond yangu wana train kinoma noma.
Au sio?
Harmonize nini?
Kuna cheki simu, kuna cheki movie.
Full mzuka.
Maisha yanaenda.
Wewe tu.
Vipi shemeji yako umemwona mazingira sasa hivi?
Ashem, sidhani. Nimefika sijamwona, sijui kama kalala au vipi. Sijamkuta.
Okay. Justin, na maongezi kidogo na wewe, nafikiri tuongee kidogo.
Ndio. Ah, okay, nje hapa.
Hata sio mbaya.
Karibu sana.
Bwana Justin bwana.
Ndio.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Sawa sawa. Justin, yule mwanamke anakupenda.
Mwanamke gani unazungumzia?
Zesti anakupenda. Leo nimegundua kitu. Umeelewa? Justin, hebu jitahidi kukaa na kufikiria. Jipe muda wa kufikiria. Sawa? Jipe muda. Then fanya maamuzi. Leo. Sawa? Mimi niko hapo ndani kidogo na kupumzika.
Ah, okay, sawa, sawa.
Haina shida.
Sawa.
Kipengele, kusema kweli nimezunguka sana kwa maneno yangu kwako, lakini leo hii nahisi nimepata nafasi nzuri sana ya kuongea na wewe. Kikubwa zaidi cha kusogea sehemu hii ambayo tuliopo sasa, ni neno moja ambalo nimekuja nalo kwa leo. Kipengele, kusema kweli nakupenda.
Naweza nikasema nimekusikia na nimekuelewa pia. Lakini kiukweli mimi nakuheshimu sana. Sukita, wewe ni shemeji yangu. Una mume, nina mke. Siwezi nikapinga hisia zako. Unaacha kuniambia. Lakini kumchiti mke wangu sitaweza.
Najua wewe ni mume wa mtu na mimi pia ni mke wa mtu. Inakuwa ni ngumu, lakini sio ngumu sana kwa sababu kila mtu ana mwenzake. Ila mimi nahisi wewe ndio utakuwa ni nafasi kubwa kwangu kuliko hata mume wangu, kwa sababu mume wangu ni mtu ambaye wa kunywa pombe muda wote. Yaani hata anijali. Na wewe nikikuangalia ni mvulana mtanashati sana. Nahisi unanifaa.
Sukita, nipe muda kufikiria.
Hata ikiwezekana unioe mke wa pili. Nakuomba. Nitaachana na mume wangu, nioe angalau, au mwache mkeo ili unioe mimi.
Hapana. Siwezi nikaacha mke wangu kwa ajili yako. Wewe ni mke wa mtu. Nipe muda. Nipe
muda tena?
Yeah.
Huu si ndio muda mzuri wa kuongea na wewe? Naomba unijibu leo. Nakuomba please, nakuomba Kipengele, fanya hivyo basi.
Hapana. Nafikiri unielewa.